Kuhusiana na hilo swala watu waliouliza kuhusu kwamba kama msanii bora si wa kike, kila mziki fulani kama ni taarabu au ni nini iwe na mwanamuziki wake wa tofauti. Sijui kama hizi tuzo tunapozifanya tunazifanya kutokana na sisi jinsi tu tulivyoamua kutoa, ama pia tunaiga mfano wa watu wengine ilivyokuwa. Kama tunaiga mfano wa tuzo zingine zote na tunataka tuzo ziwe kama hivyo, then hakunaga sio mwanamuziki wa fulani bora hivi bora, inakuwaga ni overall kwamba msanii bora wa kike ni huyu na bora wa kiume ni huyu, na katika kila kategori ya muziki fulani wanakuwa hawa. Haya, hilo halikuwa langu, nilikuwa naongea tu, nilikuwa nasema tu hizi tuzo za Tanzania ambazo tumekuwa tunazifanya zinakuwa kama kitaifa, sijui zinafanyika kwa kulenga mlengo wa kitaifa au kwenda kimataifa zaidi, lakini naona lugha tunakuwa tunaitumia, tunatumia zaidi lugha ya kigeni kuliko lugha ya kwetu ya hapa Tanzania. Kwa mfano hata tuzo zinapoitwa za kwetu zinaitwa Kilimanjaro Tanzania Music Awards, labda zingeitwa tuzo za muziki wa Tanzania za Kilimanjaro, eh? Kwa sababu wale watu tunaowalenga na wale watu wanaosikiliza muziki wetu walioko Mtwara, walioko Tarime, Kigoma, sidhani kama wote wanaweza kuelewa ile lugha labda tunayoiongea. Ni hilo tu lilobaki la mimi kuzungumzia.
Haya, najua limechukuliwa hilo.
La pili kwangu mimi kwamba wimbo bora wa Kiswahili katika kipengele hichi nadhani kwenye mstari wa 6 uwe umekubalika na wengi, uwe umeshika nafasi za juu kwenye chati za muziki na vituo mbalimbali. Uimbe kwa lugha ya Kiswahili, sio Kilingala tena, uwe ujumbe mzuri wa kuasa, kuonya, kufundisha, kufurahisha, huzuni na kuburudisha. Usiwe na lugha isiyofaa ikimaanisha matusi, uwe umetungwa na kuimbwa kwa ufundi na uwe umeimbwa kwenye funguo, maana yake kwenye key.
Tuzo. Jamani, ninaomba hizi certificates hizi hazina umuhimu wowote kwa kweli, kwa sababu mtu hata kama ukimpelekea ile tuzo afu baadaye uanze kumpelekea certificates, jamani, haileti maana. La kwanza. La pili, tuzo zetu tusiweke tu kwamba best female artist ama best male artist afu tunaandika 2008, kwamba mwakani tuzo zile zikibaki tena zitaandikwa vile vile, afu anapewa mtu mwingine na certificates. Naomba tuzo ziwe zina maelezo zaidi kwamba this is Kilimanjaro Music Tanzania Music Awards 2010, witness best hip hop artist. That's it. That's what I'm talking about. Unaona, tusiweke tuzo zitakuja zitachanika. Haya matrofi na yenyewe tubadilishiwe jamani, maana kama wenzetu wakina nani banana unabadilika tu mwaka, trophy zile zile, haileti maana pia. Na swala la mwisho, wasanii wa nje kuwaleta sio kitu kibaya sana, lakini hii sio tamasha. Hizi ni tuzo za Tanzania Music Awards ambazo zinahusisha wasanii wa nyumbani. Kwa hiyo wasanii wa nyumbani wafanye performances. Kama mmeamua kukubaliana na hilo, inamaanisha kwamba mna uwezo wa kutulipa wasanii wa nyumbani vizuri zaidi, kwa sababu mtaleta wasanii wa nje. Ehe. Naona watu wamegusika, kwa sababu wasanii wa nje mtaanza mtalipia tiketi za ndege, si vitu gani, na wenyewe hawaji bila dola 300,000 hapa.
Nje ya nchi. Sasa tunaishi katika enzi za utandawazi na tunajua kwamba wasanii wa Kitanzania tunahitaji kupanua soko letu ndani ya nchi na kimataifa. Kwa hiyo mimi napendekeza kwamba Kilimanjaro Tanzania Music Awards iangalie namna gani nayo inaweza kuwaenzi wanamuziki wa Kitanzania ambao wanabeba bendera ya nchi nje ya nchi.
Ambazo zinaambatana na tuzo tunazopewa ziongezeke, yani namaanisha pesa, sio kwa labda alikuwa anatoa 500,000 tutoe milioni, labda anayetoa 300,000. Alikuwa bwana Nyoshi katika semina fulani ya nyuma kidogo, lakini mimi nimeiangalia kwa aina nyingine. Ni maoni tu jamani, kama mtaona ni sawa, nadhani ni vizuri.
Unajua mtu katika tuzo zote ambazo tunahudhuria kubwa, ndogo za katika nchi tofauti, watu watoi hela katika tuzo, sawa bwana, lakini tumeona wanapata benefits nyingi tofauti na sisi ambao tunapokea pesa ambao ni milioni au ni 500,000, then end of the day baada ya wiki imeisha kutokana na matumizi yako. Alafu unakuta ile brand inaendelea kutumia watu wengine. Sasa mimi niko na maoni kidogo, yani kwa badala ya kutoa hela kwa wale washindi ambao watakuwepo katika watakaoshinda katika tuzo, basi kwa ule mwaka mzima wahusike kwa njia moja ama nyingine katika matangazo ya TBL, katika show za TBL, kwa kiasi kwamba unakuta mwisho wa siku unaingiza pesa nyingi tofauti na vile ambavyo utapewa 500,000. Kwa hiyo ni hivyo tu, ni maoni.
Naitwa Wane Star kwa jina la kisanii, jina la kawaida naitwa Wane Shpela Chandarua.
Mama.
Mimi nilikuwa najua tuzo ziko za aina tatu. Kuna tuzo kupigiwa kura, kuna tunzo wanatoa majaji wenyewe, wanajaji majaji, na kuna tunzo ni nguvu ya msanii moja kwa moja inamhusu msanii. Kwa mfano, tunzo ya kupiga kura ni wale wasanii ambao nyimbo zao zinapigwa redioni, wanafahamika, wanatambulika. Nyimbo zetu sisi akina Wane, watu walikaa kwenye redio sasa hivi wote hawajui nyimbo za Kiafrika. Sasa unajaji kupitia njia gani? Kwa hiyo majaji ndio wanakaa. Nadhani hata Jidi anafahamu kwamba kuna tukitokea mwaka Kora wao walipigiwa kura, mimi sikupigiwa kura. Kwa sababu wao walikuwa ni East Africa, mimi nilikuwa nagombea ubingwa wa Afrika. Kwa sababu nagombana na Cameroon, Senegal, Mali. Wasema wa Cameroon hawanijui, lakini Jidi anajulikana Kenya, Uganda, Tanzania. Kwa hiyo alikuwa na nguvu ya kupiga kura. Kwa hiyo hata muziki ya Kiafrika wakae majaji wanachukua Wane Star, Sister Mbala, Machozi, nini, wanajaji sasa. Huko niambie leo kimya nani? Ili tukilalamika tumseme wewe.
Haya, asante sana. Maiki naomba ipeleke kwa GSM.
Kwa hiyo kwa mapendekezo yangu nilikuwa naomba kwamba kuna wazee wetu akina Mzee Bichuka, akina Mzee Kiki, Komando wa Msakala, nao wangeongezwa, ili kwa sababu wao ndio wanaojua, wameshaishi katika ile hali ya muziki na maisha ya muziki wanajua. Kwa hiyo kwa kuchagua, kwa hiyo kusema kwamba huyu anaimba vizuri, anapanda anashuka, swala hili wangepewa wanamuziki na wangepewa kipaumbele kwa baba zetu ambao tayari wameshatangulia.
Kora nani nani wametuzidi, lakini tuangalie kwa mfano unaposema unataka sijui tuzo mwanamuziki bora wa hip hop peke yake, mwanamuziki bora wa nini peke yake. Kwa Marekani kuna tuzo ndogo ndogo za kila mtindo, sijui unaeleweka. Kama wimbo wa Nas ukifanya vizuri, Nas wa Marekani kwenye tuzo za hip hop, obvious utaenda kuukuta kwenye Grammy, sijui unaeleweka. Maanake hii Kilimanjaro Music Award ni kama national team. Maximo anachagua Ngozi kutoka Simba na Ngasa kutoka Yanga kuunda national team, lakini tatizo letu Tanzania hatuna tunzo ndogo, tuna tunzo hii moja, tuna national team lakini hatuna clubs za music. Lakini tunge Music Award, kama mimi Raskino nikishinda kule, obvious utanikuta tena huku. Sasa hiyo ndio changamoto aliyosema mzee Ruhala. Kwa hiyo sio TBL peke yake, kwa sababu unaweza kupoint fingers kulaumu, lakini kampuni nyingine zipo hazija tu support musician. Japokuwa Mr. Kavisho mnaweza kufanya zaidi kwa masuala ya fedha, kwa sababu najua mna sponsor ligi kule, lakini uwanjani watu hawaonywi bia, bia zinanywewa kwenye kumbi za muziki. Katika kuweka